Tufurahie Sabasaba, wo, Sabasaba, wo, wo, wo. Tufurahie Sabasaba, wo.
Okay, tuko vizuri. Naam, hii ni TBC na hapa ni Sabasaba. Tupo vizuri kabisa. Tangaza nasi hapa. Mimi ni Khalid Gangana. Banda ambalo limetia fora kabisa siku ya Sabasaba ile yenyewe tarehe 7 ni mali asili. Hiyo si ya kubisha, si ya kubisha kabisa. Watu wengi wanakuja hapa kuja kuangalia mbuga za wanyama, mambo ya misitu, elimu na mambo mengineyo. Wanyama wametoka porini, wapo mjini Dar es Salaam, wapo hapa Sabasaba. Huwezi amini uje kumwona simba, chui na wengineo wote wapo hapa. Lakini elimu zinatolewa hapa na wapo wenye dhamana ya kutangaza utalii wetu Tanzania, si wengine ni Bodi ya Utalii Tanzania. Na tuzungumze na afisa hapa, naambiwa ni kitengo cha masoko, si ndio?
Ndio, ni kitengo cha masoko. Naitwa Bwana Nasoro Hassan Garamatatu, afisa masoko Bodi ya Utalii Tanzania.
Tuambie, mwaka huu Sabasaba hapa umeleta vitu gani?
Mwaka huu banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini specifically katika Bodi ya Utalii Tanzania tumekuja na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tumetumia fursa hii kuwahamasisha Watanzania waendelee kutembelea vivutio ambavyo viko ndani ya nchi hii. Tunahamasisha utalii wa ndani ili tuweze pia kufikia lengo la serikali la watalii takriban milioni 5 kwa mwaka wa fedha. Lakini jambo la pili, tunawahamasisha Watanzania kuhusu onesho kubwa kabisa la kimataifa la utalii ambalo ni Swahili International Tourism Expo. Onesho hili linatengeneza linkage baina ya wafanyabiashara wakubwa wa utalii kutoka nchi za kimkakati tunazotangazia utalii, lakini na wafanyabiashara wa ndani. Wanakutana katika platformu hii ya site ambapo wanaweza kufinalize biashara mbalimbali za kuleta makundi makubwa ya watalii. Lakini pia katika hilo hilo tunatumia onesho la site kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya utalii. Na katika kipindi hiki kama bodi tumewekeza nguvu kubwa zaidi katika mkakati wa utangazaji utalii kusini mwa Tanzania. Lakini jambo la tatu ambalo tumekuja nalo katika maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba ni kuhusu kuwahamasisha Watanzania kuanzisha vikundi vya utamaduni, Cultural Tourism Enterprises. Vikundi hivi vinatambulisha utamaduni halisi wa Mtanzania, culture ya Mtanzania. Tunaamini ni jambo ambalo litamtambulisha Mtanzania na nchi kwa ujumla, eneo lolote lile duniani. Utamaduni wetu utatutofautisha na mataifa mengine. Kwa hiyo kimsingi tunatoa elimu katika maeneo hayo matatu, lakini kubwa kabisa ni kuhamasisha utalii wa ndani. Kama unavyoona Watanzania wamehamasika kwenda kuangalia wanyama, lakini kuna mazao mengi sana ya utalii ambayo wanaweza Watanzania kwenda kuyashuhudia pindi watakapotembelea hifadhi zetu na maeneo mengine ya vivutio vya utalii.
Tarehe 8 mpaka tarehe 6 mpaka 8.
Tarehe 6 mpaka 8 mwezi wa 10 ndio ile onyesho litafanyika. Swahili International Tourism Expo, Mlimani City, yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mambo ya Bodi ya Utalii Tanzania hayo. Ndio, bado tupo katika banda la utalii na tunazungumza na sasa na Chuo cha Taifa cha Utalii. Tumetoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Yes, habari yako? Uko vizuri?
Nzuri hapa. Niko salama kabisa.
Salama?
Yes, niko
Hapa mtu akija unamwambia nini?
hapa. Mtu akija namkaribisha, namwambia karibu katika Chuo cha Taifa cha Utalii. Sisi ni wakala wa serikali ambao tunajihusisha na kutoa mafunzo kwa wanafunzi mbalimbali, lakini pia lengo kuu la chuo ni kufanya mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri katika sekta hii ya utalii.
Ngazi zote mnafundisha?
Tunafundisha ngazi zote hasa kwenye astashahada na stashahada. Ndio, katika
Kwani kuna masomo gani huko ya kukimbiza wanyama ama?
Asante sana. Chuoni kwetu kuna mafunzo mbalimbali, tuna fani mbalimbali zikiwemo fani za uongozaji watalii, lakini pia fani za utalii na usafirishaji, namna gani mtu anaweza akaandaa safari ya mgeni kutoka aliko mpaka Tanzania. Na hatuishii hapo, tuna mafunzo ya ukarimu, kozi zote za hoteli tunashughulika nazo, tunafundisha mambo yote ya uratibu wa matukio katika kampasi zote tulizonazo. Tuko Temeke, tuko Arusha, lakini pia tuko kule Posta, Bustani Campus na Mwanza.
Nafasi zipo?
Ndiyo, zipo. Tunapenda kuwakaribisha. Yes. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote waweze kupita katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Tuko hapa na tunatoa namna gani mwanafunzi anaweza akajiunga na chuo chetu kwa uharaka zaidi, na tunawakaribisha waweze kujaza fomu hapa hapa ili tuweze kuwapa huduma ya haraka.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Salome Lugata, ni mkufunzi. Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu NCT. Chuo cha Taifa cha Utalii. Nafikiri mara kwanza nilichanganya na NAT. Hii ni NCT, Chuo cha Taifa Cha utalii. Ndio, karibu sana. Bado tupo kwenye banda hili la utalii, tuzungumze na wengine. Sasa ni idara ya mali kale, nao wapo hapa katika banda hili la mali asili na utalii, na tuzungumze na afisa hapa. Nimeona anaitwa Leila Mshindo kutoka idara ya mali kale.
Ndiyo, karibu idara ya mambo ya kale. Sisi tunajihusisha na uhifadhi, usimamizi pamoja na uendelezaji wa maeneo ya malikale nchini. Tukizungumzia maeneo ya malikale ni yale maeneo yote ambayo yalishafikisha umri wa miaka 100 na kuendelea, lakini linaweza lisifikishe umri wa miaka 100, lakini kutokana na umuhimu wake waziri mwenye dhamana akalitangaza kuwa ni eneo la malikale. Kwa hiyo hapo tunapata majengo ya kihistoria, miji ya kihistoria pamoja na maeneo mengine kama michoro ya miambani na maeneo kama hayo. Lakini hapa katika banda la Sabasaba leo tupo kuwaonyesha fursa zilizopo katika malikale yetu. Kwa hiyo tunawaelezea watu namna ambavyo wanaweza wakatumia malikale kwa matumizi yao endelevu. Kwa mfano, ukarabati na uishaji wa majengo ya kale. Kwa maana kama mtu akiona jengo la kale anasema kwamba hili jengo halifai tena. Hapana, lakini kwa kushirikiana na sisi anaweza akalikarabati hilo jengo na akalitumia kwa matumizi endelevu. Mfano ni boma la Mjerumani ambalo liko Mikindani, ambalo sasa hivi limekarabatiwa na limekuwa ni hoteli. Kwa hiyo linatumika na maeneo mengine yanatumika kama ofisi kule Iringa na maeneo kama hayo.
Haya mambo ya mali kale, kwa mfano kama majengo nini, yanahamasisha watu kwenda kuangalia kama utalii.
Ndiyo, ni maeneo ya kitalii ambayo watu wanaenda kutembelea.
Utalii wake, yani watu wameitikia wito mkubwa.
Kwa kweli wameitikia wito mkubwa sana. Wapo watu wengi sana maeneo hasa Kilwa kule Kunduchi hapo, wapo magofu ya Kunduchi, watu wanatembelea sana katika maeneo hayo.
Bi Leila, wewe ni una cheo gani hapa?
Mimi ni mhifadhi wa mambo ya kale.
Mhifadhi wa mambo ya kale.
Ndiyo.
Mambo yote ya kale Bi Leila ndiyo kiboko yao. Njoo tembelee hapa idara ya malikale, wao wakihifadhi na kuendeleza mambo yale ya malikale, hususan majengo hayo ambao wamefikisha zaidi ya umri wa miaka 100. Nenda Mikindani uone ilivyobadilishwa ama ilivyorekebishwa. Wawekezaji wanatumia nafasi hizo. Bado tupo katika banda la mali asili na utalii, lakini vile vile kuna vyuo mbalimbali vinavyotoa wataalamu, matua guide hao na wengineo, watunzaji hao wa misitu yetu na mali asili mbalimbali hapa ama rasilimali zetu. Tuzungumze na chuo cha misitu Tanzania, ni Olmotonyi, chuo cha misitu Olmotonyi. Hii bila shaka ni kaskazini, si ndio eh?
Ndio, chuo hiki kipo jiji la Arusha. Ni chuo kikongwe ambacho kilianzishwa mwaka 1937. Chuo hiki kinatoa mafunzo kwa maafisa misitu kwa ngazi ya stashahada, stashahada nikiwa na maana ya kwamba certificate pamoja na diploma. Chuo chetu kinatoa mafunzo kwa wanafunzi hao ambao ndo maafisa misitu. 90% ya maafisa misitu Tanzania wanatoka katika chuo cha misitu Olmotonyi kwa ngazi ya certificate mpaka diploma. Tunawakaribisha wananchi waje katika hiki chuo. Chuo hiki kipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwenye idara ya misitu na nyuki. Chuo hiki kipo kwa ajili ya kutoa maafisa misitu ambao wanaenda kusaidia katika kuhifadhi rasilimali za misitu kwa njia ya kupanda miti, kutunza misitu tulionayo pamoja na kutunza vyanzo vya maji. Karibu.
Nasema kimeanzishwa mwaka gani?
Kilianzishwa mwaka 1937 kikiwa ndo chuo pekee kikongwe hapa nchini na kusini mwa jangwa la Sahara.
Sasa tumepita ni vyuo vikuu. Chuo kikuu cha Dar es Salaam chenyewe hakiingii hapo eh?
Akiingia hapo, kimeanzishwa mwaka huo kikiwa na lengo la kuanzisha walinzi wa misitu, walikuwa wanaitwa ma forest guard mwaka 1937.
Umri. Na wewe ni mkufunzi
Na mimi ni mkufunzi mmoja wa wakufunzi katika chuo hicho. Chuo hiki kina walimu wazuri sana, wanafundisha masuala ya yote ya misitu kwa ujumla, matumizi endelevu ya rasilimali misitu, mafunzo yote tunatoa hapo. Tunawakaribisha sana wananchi waje katika hiki chuo. Chuo ni kizuri sana.
Bwana Sita Malum.
Ndiyo mkuu.
Wataalamu wenu wanapeleka ujuzi katika mambo ya misitu hayo, utunzaji wa misitu yetu.
Ndiyo. Bila hawa wataalamu Tanzania ingekuwa jangwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaimarisha sasa hivi zaidi ili tuwe na wataalamu zaidi. Tunaiomba hata serikali itie nguvu katika kukiwezesha chuo hiki ili tuweze kufyatua wataalamu wengi sana na wakasaidie katika kupambana na Uharibifu wa mazingira pamoja na rasilimali misitu ambazo zinatusaidia sana katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na uharibifu.
Natoa mambo ya usajili.
Hapa tunahudumia wananchi kutoa elimu na ushauri juu ya masuala ya misitu. Pia tunatoa huduma ya usajili. Kama kuna mtu anataka kujiunga na chuo anapata huduma ya usajili hapa hapa. Lakini pia chuo kinajihusisha na utafiti na kutoa ushauri kwa wananchi juu ya masuala mbalimbali ya kimazingira ili kuepuka madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea hapo baadaye.
Asante sana.
Karibu sana, nashukuru.
Chuo cha misitu Olmotonyi, ulishawahi kusikia? Mwaka 1937, miaka 86 sasa tangu kianzisho kwake, na kimetoa wataalamu mbalimbali ikiwemo wakufunzi vile vile. Bwana Sita Malulu hapa. Karibu sana Olmotonyi. Yes, sasa tuzungumze na chuo cha usimamizi wa wanyamapori, chuo maarufu kabisa Mweka, na tuzungumze na Dr. Neva Zekeya ambaye yeye ni mhadhiri lakini vile vile ni mkuu wa idara, si ndio?
Ndiyo, naitwa Dr. Neva Mwambela, ni mkuu wa idara ya usimamizi wa wanyamapori Mweka, chuo ambacho kiko Kilimanjaro, Tanzania. Ni chuo ambacho kina miaka 60, kinafundisha mambo ya uhifadhi na utalii.
Sawa, hapa mnatoa huduma za usajili.
Ndiyo, usajili, dirisha la usajili limefunguliwa. Tunasajili kuanzia ngazi ya cheti mpaka diploma, lakini tuna degree mpaka masters. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa, tunawaasa Watanzania waje katika banda la maliasili na utalii, watajiunga na chuo cha Mweka.
Kwa sababu mwaka huu imetimiza malengo yenu.
Sabasaba mwaka huu imetimiza malengo yetu, ukizingatia chuo kina miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, na sisi kama chuo cha wanyamapori Mweka ni mahiri na ni kituo mahiri kwa ajili ya kufundisha na utafiti barani Afrika. Tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo ni asili kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii. Tumesajili hizi bidhaa ambazo ni nyingi na watu wanakuja hapa banda la Mweka wanajipatia bidhaa kwa bei nafuu na wanafurahia huduma. Lakini kupitia haya maonyesho tumeweza kusajili wanafunzi wengi kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya degree. Kwa hiyo tunaendelea kuwaasa Watanzania, wanafunzi na wadau mbalimbali waje banda la Mweka ambalo liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, wajipatie bidhaa, wajipatie elimu, wajipatie namna ambavyo chuo kinafanya mafunzo yake na kinavyofanya tafiti, na fursa mbalimbali ziko Mweka, na ni chuo kikongwe barani Afrika katika mambo ya usimamizi wa wanyamapori na utalii.
Vijana walikuwa wanaelekeza mambo
Nilikuwa nawaelekeza vijana kwamba kuna kozi mbalimbali ambazo ni mpya tumezitoa. Ukiangalia saizi dunia inaenda kwenye kuwa na kozi ambazo zinalenga kutatua changamoto ya ajira. Kwa hiyo kama Mweka ni taswira ambazo tunazitengeneza.
na hawa wanyama walikuwa
Wanafunzi wetu wanatengeneza taswira za wanyama kwa kutumia ngozi au mabaki ya wanyama pasipo kutupa baada ya mnyama kufa au baada ya kuwinda, ile ngozi inatumika kutengeneza taswira. Tuna kozi inaitwa Captive Wildlife Management and Taxidermy, ndio kuunda taswira za wanyama hawa wanaonekana kama hai.
katika kazi zilizotengenezwa.
Ndio zimetengenezwa na Mweka na tunafanya nyingi na tunaunda pia wanyama wazima wazima. Hapa tumeshindwa kuja nao wote kwa sababu nafasi ndogo haitoshi, lakini tuna simba, tuna wanyama wengi, nyumbu ambao ni wazima. Ukija Mweka utapata kila kitu na utajifunza mambo mengi ya uhifadhi na utalii, hasa utalii wa wanyamapori. Sisi ndio wabobezi barani Afrika.
Asante sana, nimeshangaa. Tazani mnyama alikuwa amechinjwa hivi, lakini huyu ametengenezwa ni taswira. Umemwona ndege huyu? Vile vile yani utazani, ndio maana watoto walishangaa wakasema ni nani huyu? Ni nyumbu.
Huyu ni nyumbu, watoto wakafikiria mzima wakaogopa, lakini hayo mambo yanapatikana Mweka.
Nyumbu we.
Ukiangalia ndege hapa utazani mzima, kichwa cha swala watoto wanafikiria mzima wanaogopa, lakini ni mambo ya Mweka tunaunda, anaonekana kama hai.
Sasa mnafanya mnauza?
Hatuuzi, ila tunatoa mafunzo ili kijana kitoka anaweza akawa na sehemu yake akawa anauza hivyo. Lakini pia sio kwa wanyamapori, anaweza kwa sababu akipata ujuzi anaweza akatengeneza taswira hata za wanyama au mifugo.
Naruhusu mtu kutengeneza taswira ya mnyama na kumuuza?
Kuna taratibu zake, hizi ni nyara, kwa hiyo lazima apate kibali kutoka TAWA ili aweze kumiliki.
Sawa dokta, nashukuru sana. Sawa, karibu sana Mweka hapa. Sasa tuzungumze na mwakilishi kutoka taasisi ya mafunzo ya wanyamapori Pasiansi huko Mwanza, si mwingine ni Lucy Kerario ambaye ni mkufunzi. Nimezunguka vyuo viwili vitatu hapa, kama nimetoka Mweka hapa. Sasa nyinyi mna tofauti gani na vyuo vingine?
Asante sana kwa swali lako zuri. Kwanza, taasisi yetu imejikita zaidi Katika kutoa mafunzo kwa njia ya kijeshi, jeshi la uhifadhi, na ndicho ambacho kinatofautisha taasisi yetu na vyuo vingine vyote vya uhifadhi.
Sawa sawa. Sabasaba kuna nini hapa kwenu hapa?
Sabasaba kuna vitu vizuri, waje wapate taarifa. Tunafanya udahili wa moja kwa moja kwa wale ambao wanataka kujiunga na taasisi yetu ya mafunzo. Nafasi bado ni nyingi, waje wapate taarifa na wafanye udahili wa moja kwa moja kutoka kwenye meza yetu hii.
Mnazalisha wataalamu wazuri.
Sana, 75% wanatoka katika taasisi ya mafunzo Pasiansi.
Nafasi zipo?
Nafasi zipo za kutosha, waendelee kutuma maombi, tunawakaribisha kwa wengi.
Hata mimi naruhusiwa.
Unaruhusiwa kabisa, nafasi bado ipo.
Karibu sana hapa PWTI. Yes, taasisi ya mafunzo ya wanyamapori Pasiansi huko Mwanza. Hii ni TBC na hapa tupo katika banda la mali asili na utalii. Sawa, bado tupo hapa mali asili na utalii. Banda hili limejaa watu wengi wakija hapa kutazama mambo hayo ya utalii. Bure kabisa, wanyama wameletwa hapa mjini. Lakini vile vile wapo wakufunzi ambao wanatoa taaluma za usimamizi wa taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uhifadhi na utalii. Tunacho chuo cha uhifadhi wa maliasili kwa jamii Likuyu Semaganga. Sekamaganga CBCTC. Kutokea wapi chuo hiki?
Chuo hiki kinatoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, mkabala kabisa na hifadhi ya taifa ya Nyerere, ukiwa unaingilia geti la Ruvuma au geti maarufu la Likuyu Sekamaganga.
Mnafundisha nini?
Tunafundisha uhifadhi endelevu wa maliasili. Sisi tunaanzia level ya chini kabisa ya jamii, hasa jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi. Tuna hifadhi za misitu, tuna hifadhi za wanyamapori, tuna hifadhi za beaches. Kwa katika maeneo yote hayo sisi tunashirikiana na zile jamii kuzipa elimu stahiki ya jinsi gani ambavyo wanaweza wakahifadhi. Kwanza wakajitambua wako katika maeneo ya hifadhi, faida zilizopo kwa wao kuwa pembezoni mwa maeneo ya hifadhi, jinsi gani watahifadhi, lakini pia jinsi gani watazitumia zile maliasili kwa maendeleo yao ya sasa na vizazi vyao vinavyokuja. Na zaidi, hiki ni chuo pekee cha Wizara ya Maliasili na Utalii kinachopatikana kusini mwa Tanzania. Kwa katika kukuza utalii kusini mwa Tanzania, chuo hiki tunatoa elimu, tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti mpaka diploma katika fani ya utalii na uongozaji utalii. Kwa hiyo kijana yoyote mkakamavu, maana chuo chetu kama mnavyojua Wizara ya Maliasili na Utalii sasa hivi ni jeshi la uhifadhi. Kwa hiyo hata mafunzo yetu tunayotoa yanaendana na taratibu za kijeshi. Kwa hiyo kijana yoyote mwenye umri usiozidi miaka 26 aliyemaliza form 4, ufaulu wake usipungue at least D4, anaweza kupata nafasi ya kujiunga na chuo chetu na akaanza kusoma na sisi kuanzia ngazi ya cheti mpaka diploma ya utalii na uongozaji utalii.
Nasema mnatoa tongotongo jamii ambayo inazungukwa na uhifadhi.
Ndiyo. Tunatoa kwa kuwapa elimu. Unajua cha kwanza kwenye maisha kujitambua. Wajitambue wao ni jamii zenye bahati kuwa pembezoni mwa maeneo ya hifadhi. Hiyo ya kwanza. Lakini katika yale maeneo kuna changamoto. Wanakabiliana nazo vipi? Tumesikia changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Je, tukimbie maeneo? Hapana. Tuna elimu jinsi gani ya kuishi katika maeneo yenye changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Na je, tunawageuzaje wale wanyama kuwa fursa? Kwa kazi mahususi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia chuo cha Likuyu Sekamaganga ni kutoa elimu na kuwezesha zile jamii ziweze kunufaika na uhifadhi endelevu.
Nikushukuru sana dada Irene Mvile.
Asante sana. Karibuni sana Likuyu Sekamaganga, karibuni sana mkoa wa Ruvuma. Tuna vivutio vingi vya utalii.
Ruvuma kumenoga. Wewe unaitwa nani?
Elizabeth Baluze.
Wakija watu hapa unawaeleza vitu gani?
Tunawakaribisha. Sisi tunajivunia kutangaza tourism as a profession, kwamba sekta ya utalii ni sekta ambayo katika hii kutangaza biashara za utalii ni sekta ambayo tunawapa watu ujuzi waweze kuanzisha hizo biashara, na tunavyohamasisha vijana waweze kujiajiri. Namna bora ya kujiajiri ni kuwa na ujuzi wa darasani. Kwa hiyo tunawaambia watu tourism ni profession kama ilivyo engineering, kama ilivyo udaktari, watu waje wasome, kwa sababu watu wanaofanya utalii wengi hawajasomea. Sasa imagine mtu awe ana ile akili ya kupenda utalii alafu akaja darasani akasoma. Na hii Royal Tour, Ruvuma kumenoga.
Kumenoga, sawa sawa. Mnatoa huduma za usajili?
Ndio. Yes.
Sawa, shukrani sana.
Karibuni sana.
Sawa, karibu Likuyu Seka Maganga. Nimesema Semaganga, mambo ya Tanga inaingiliana na hayo majina. Naam, tumezunguka sana hapa kwenye banda hili la maliasili ya utalii. Nikwambie, pengine ulikuwa hujui, kuna chumba maalum kinachoonyesha ile filamu maarufu kabisa ya mwigizaji maarufu kabisa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, The Royal Tour. Ipo hapo. Ukitoka kuangalia wanyama huko live, unawaangalia kwenye video vile vile. Lakini inakuwa ni kumbukumbu, pengine hujawahi kuona hiyo filamu. Hapa wanaonyesha kwenye chumba safi kabisa, mwanga ule ule wa kuangalia kwenye yale majumba ya filamu. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni TBC, tangaza nasi hapa. Lakini ukija Sabasaba usisite kufika katika banda hili la maliasili na utalii. Taasisi zote zinazohusiana na sekta hiyo zipo hapa, unapata elimu ya hapa. Lakini kwa wale wanafunzi wanataka kujiunga na vyuo mbalimbali vinavyohusiana na mambo ya uhifadhi, wanyamapori, utalii, pia vipo hapa. Mfano cha Likuyu Seka Maganga huko kiko safi, mazingira mazuri naambiwa, miundombinu safi kabisa. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni TBC.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba.